Mambo vipi mtu wangu unaifuatilia TZTM Online TV? Basi leo nimeweza kuletea habari moto moto tena ndani ya TZTM Online na nikiwa ni mimi mtangazaji wako Miriam Baby. Basi leo bwana nimeweza kuletea habari inayohusiana na Hamisa Mobeto. Sasa hivi wasanii naona wameamka, sijui wamegundua nini bwana mitandaoni. Maana kila mtu sasa hivi anasema mimi siweki mahusiano yangu mtandaoni, mimi sifanyiki mtandaoni, mimi sifanyi, yani sielewelewi. Sasa tena leo Hamisa Mobeto ameweza kunisurprise sana alivyoweza kuwa anafanya interview, akasema kwamba kwa sasa hahitaji kuweka mahusiano yake mtandaoni na wala hata kama akiwa na mwanaume hawezi kumposti wala kumwambia mtu, itakuwa ni private, yani kila kitu kitakuwa ni private katika maisha yake. Pia akaweza kugusiwa kuhusiana na swala la ndoa, akasema pia hata kama akiwa anaolewa au akipata mwanaume ambaye anamuoa hataweza kabisa kuweka mahusiano yake public, atafanya private na hatutaka mtu yote kujua anaolewa lini wala anafanya nini, atashtukia tu kwamba ameoa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni kizuri, ila pia kinanishangaza na kinashangaza wengi kwa sababu Isha pia amesema kwamba hawezi kuweka mahusiano yake mtandaoni kutokana kuna madhara ambayo aliweza kuyapata before awe tena kurudia. Tukaja tena kumsikiliza Ruby. Ruby yeye amesema kwamba anaweka public cause kama ni mapenzi basi hata kama akiweka mtandaoni sio kwamba ndo atakuwa anampenda, au akimweka ndani bila kumpost ndo atakuwa anampenda. Hivyo ni wenyewe hisia zao. Lakini tena leo Hamisa Mobeto ameweza kusema kwamba yeye hawezi kutokana na kwamba kwanza yani mahusiano yake amesema hapendi kuwa yawe public, anapenda yawe private. Kwa hiyo msije tu mkashtukia kwamba kaolewa bila nyie kujua, kwa sababu amesema hayo ndo maamuzi na ndo vitu ambavyo anapenda katika maisha yake. Lakini aliweza pia kuzungumzia upande wa watoto wawili ambao wanao wa kike na wa kiume, ambaye wa kwanza ni wa kike amezaa na Majizo, ambaye kwa sasa Majizo anadate na Lulu au tunaweza tukamwita Elizabeth Michael Lulu, superstar mmoja mkubwa sana, ni actress pia, anafanya sana mitindo, ni mtu ambaye kwa kweli hakuna nguo ambayo inamkataa, akivaa anapendeza sana yule mwanadada. Basi sasa hivi ndo mtu ambaye anatoka na Majizo. Hivyo mtoto wa pili wa Hamisa Mobeto ameweza kuzaa na Diamond Platnumz, msanii mkubwa kabisa hapa Tanzania anayepeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Basi Hamisa Mobeto amesema endapo hata wao wazazi wao wasipoweza kuleta pesa ya matumizi wala kuleta chochote, yeye haitompa shida, kwa sababu naye ni mwanamke na anapaswa kutafuta na hatoacha kutafuta kwa ajili ya watoto wake wale pamoja na kuvaa. Hayo ndo maisha yake, ameweza kuelezea kwa siku ya leo kwamba hana pressure yoyote na mwanaume yoyote. Kwa hiyo lakini yeye hana uwezo kuwaenda watoto wake mwenyewe pasipo mtu yoyote kusimama. Huyo ndo mwanamke jasiri na ndivyo wanawake tunavyotakiwa kuwa kama Hamisa Mobeto. Ni mwanamke aliyesimama. Lakini limeweza kuuliza wengi maswali kwa sababu wanasema vipi, mbona kama ameanza kuiga nyendo za Zari? Maana Zari ndo mwanamke ambaye anasema hata yeye na watoto wangapi ana uwezo kwa sababu ana pesa na nini. Lakini tena na leo Hamisa Mobeto ameweza kuliongelea hilo kwamba hata naye akiachiwa watoto ana uwezo wa kuwalea. Basi wewe mpenzi mtazamaji ambaye unapenda kufuatilia TZTM Online, basi dondosha hapo comment yako kuhusiana na mada ya leo, uweze kutuambia vipi, umeonaje, vipi, ni good day ama vipi? Pia usisahau kulike, comment na kusubscribe channel yako ya TZTM Online iwe the best na namba moja katika akaunti yako ya YouTube. Pia ni mimi mtangazaji wako Miriam Babe.